Twende hapa, twende hapa, twende hapa, twende hapa. Twende wote, twende wote. Wananchi, kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa leo kuwa hapa katika ardhi hii ya Club Young Africans tukiwa tumeweka mataji matano juu ya jukwaa mbele ya wananchi. Mataji haya matano hayajaja bahati mbaya, yamekuja kwa jitihada kubwa, dedication kubwa na kundi kubwa la Young Africans ambao wako nyuma ya klabu hii. Mataji haya wameyaleta kwenye stage siku ya leo. Nianze kwa kuwatambua wadhamini wetu wakuu SportPesa. Tuwapige makofi SportPesa. SportPesa katika kipindi ambacho Young Africans inajitafuta alikuwa mdhamini wetu na akaendelea kuwa na sisi mpaka leo tukiwa tuko vizuri. Tunawashukuru sana SportPesa. GSM, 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 GSM. GSM, GSM yana. Bana, tumpigie saluti kwanza mwamba. Wananchi wote twende saluti hapo. Unajua kwa nini? GSM ndio game changer wa mpira wa nchi yetu, na itakuwa sio busara tukaendesha hafla hii bila ya kumsikia. Hatuwezi kuendesha hafla hii bila ya kumsikia Ghalib Said Mohamed, itakuwa ni dhambi. Naomba nimpigie wananchi. Wananchi, nataka kumsikia Big Boss Ghalib Said Mohamed. Uko hewani, tukae kwa kutulia. Yuko hewani mfadhili wetu na mdhamini wetu, na nataka afikishe salamu zake kwa wananchi. Mr. Ghalib, uko hewani na wananchi wanakusikia. Karibu sana.
Assalamu alaikum. Yanga bingwa. Yanga bingwa. Bado mara ngapi sasa? Mwakani tena.
Wananchi wamekusikia. Umetuambia Yanga bingwa mara mbili, tunataka tusikie zaidi ya hapo.
Yanga bingwa. Asante President.
Tunakushukuru sana Mr. Ghalib. Wewe umekuwa ni msaada mkubwa kwenye klabu hii na ndoto za wanayanga ambazo wamekuwa wakiziota muda mrefu za kupata mafanikio umezisimamia kwa nguvu, kwa akili, kwa fedha na kwa jitihada zako. Sisi tunakushukuru, tunakuombea sana. Mwenyezi Mungu akupe umri mrefu wewe na familia yako, wananchi waendelee kufurahia matunda yako.
Asante sana President.
Asante sana. Wananchi, mmemsikia GSM eh? Yeye kauli yake moja tu, Yanga bingwa. Tumechukua mara tano, inshallah mwakani itakuwa mara ya sita. Wananchi, nataka tuende mbele kidogo. Sisi kama wananchi katika hali ya kawaida, tutulie kidogo, tutulie kidogo, sawa? Tutulie. Katika hali ya kawaida klabu yetu imekuwa na mafanikio kwa sababu ya hawa wanajeshi waliokuwa hapa. Tuwapigie makofi wanajeshi wetu.
Coach Molin, Coach Molin, Coach. Umeona mwamba hapa? Yeye apigi kelele hapa. Technical staff, please, technical staff, please, technical staff. Technical staff, technical staff. Wanaume, hawa ndio watu waliotupigania nyuma ya pazia. Tuwapige makofi wananchi hawa. Hawa ndio wanaume waliotupa mafanikio nyuma ya klabu ya Young Africans. Asanteni sana, asanteni sana. Coach Mabedi, thank you very much. Wanaume, wananchi, chama mmeliona hapa eh? Hili chama mwaka huu limepigwa sana vita. Na vita ni kwa sababu gani? Hakuna mtu anafurahia Young Africans kuchukua mara tano mfululizo. Hayupo. Vita itakuwa kubwa mwakani, lakini sisi tutakuja imara zaidi ya wao. Na tutachukua tena mwakani. Young Africans imewakilishwa pia na Yanga Princess. Jenin yuko hapa. Nataka niwaambie, sisi Young Africans tumeweka historia kubwa katika mpira wa wanawake. Leo tuna mchezaji anayecheza katika mataifa makubwa, anacheza club moja na Cristiano Ronaldo, club ya Al Nassr. Clara Luvanga ametoka katika ardhi ya Tanzania. Na kwa sababu tumekuwa tukiwafungulia, tunaye pia Aisha Masaka anacheza nchini Uingereza. The biggest achievement katika mpira wa wanawake. Na anayekuja ni Jenin. Na hivi tunavyozungumza, Jenin amepata club kwenda China, club ya Wuhan. Tumtakie kila laheri katika mpira wake, na sisi tunaamini hatuwezi kuwa na sababu ya kumzuia mtoto wetu yeyote atakayepata mafanikio. Jenin, we wish you all the best and we want you to come back when you finish your career in China. Okay? Asante sana. Tumpige makofi Jenin. Amekuwa top scorer katika ligi ya wanawake, record, na leo tumemfungulia mlango anakwenda nchini China katika klabu ya Wuhan. Wananchi! Wananchi! Nilipoingia kwa mwenyekiti na rais wa klabu ya Young Africans, niliahidi mambo matano. Jambo la kwanza lilikuwa ni miundombinu. Leo mnaona jengo la klabu ya Young Africans linaishika, watu wanaishi. Tuna ofisi bora. Tutulizane kidogo. Katika yale mambo muhimu katika klabu yetu tumeyatekeleza yote matano kasoro hili. Wananchi! Wananchi! Tuna deni moja wanangu. Na deni lenyewe ni uwanja wa Young Africans utakaojengwa hapa. Watu wanaamini kwamba hiyo inaweza kuwa ni hadithi. Lakini nataka niwaambie wananchi, paredi ya mwakani hatutaifanya hapa. Hapa patakuwa ujenzi tayari unaendelea. Paredi ya mwakani haitakuja hapa, itabidi tuitafutie mahali pa kwenda, kwa sababu wakati huo kutakuwa kuna ujenzi unaendelea. Na hivi tunavyozungumza tupo katika hatua nzuri za kuanza ujenzi. Napenda leo nieleze vizuri kidogo watu waielewe. Klabu ya Young Africans ilipoingia makubaliano, watu wengi wanatamani kujua tulivyoamua kutafuta mwekezaji wa kujenga uwanja. Klabu ya Young Africans kwanza ilianza kwa kuhakikisha inapata ardhi hapa Jangwani.
Asante.
Ardhi yetu sisi katika Historia watu wanaofahamu inaanzia hapo, ukiacha ile jengo inaanzia hapo inakwenda mpaka pale, inarudi, inazunguka, inaishia maeneo karibu na barabara ya Jangwani.
Tunajua. Najua. Tuangalia mpira.
Lakini ardhi hii katika hizo square mita 35 zilikuwa hazijakaa katika eneo la mstatili
Labda nikuulize mimi.
ambalo linaweza kufanya sisi tujenge uwanja.
Yote najua ya.
So tulichokifanya tukaiomba serikali yetu sikivu chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, serikali ikatupa ardhi ambayo ina 150. Kwa hiyo kuanzia tutakwenda 150 na 250 marefu.
Asante.
So serikali ikatuongezea square mita 2500 kutoka kwenye ardhi hiyo. Hati inayoonyesha ukubwa. Baada ya kupokea hati, tukaingia kwenye mradi kwamba eneo hili linakwenda, tukaanza kufanya Africans kupitia kamati yake ya uwekezaji wa kufanya naye mradi. Tukatangaza kwenye vyombo vya habari kumtafuta partner wa kuwekeza kwenye mradi huu.
Tuletee Okelo.
Partner huu, partnership hiyo ilivyotangazwa, watu wakaomba, na sisi kupitia sekretari yetu tukachakata. Mwisho wa siku tukampata GSM Tanzania kama mwekezaji atakayekwenda kushirikiana na klabu ya Young Africans. GSM alivyopatikana na kupita kwenye mchakato, tulikutana hapa miezi kadhaa iliyopita, tukasaini naye makubaliano ya kwamba yeye ndo atakuwa partner wetu katika ujenzi wa uwanja huu. Na partnership hiyo ilikuwa ni asilimia 50 ya Young Africans na asilimia 50 ya GSM Group. Je, kitu gani kinawafanya kila mmoja achukue asilimia 50? Ni kwamba klabu ya Young Africans itatoa ardhi kwa ajili ya kuingia kwenye mradi na GSM Group itatoa fedha kwa ajili ya kujenga uwanja. Partnership hiyo ilikuwa kila mmoja ana jukumu la kufanya. Baada ya kumaliza hiyo hatua, tukaenda kwenye taratibu za kiserikali. Klabu ya Young Africans ni klabu ya wanachama. Ardhi yake inamilikiwa na wanachama. Tunapokwenda kufungua kampuni itakayokuwa na asilimia 50 ya mwekezaji na asilimia 50 ya klabu ya Young Africans, maana yake mnakwenda kwenye kampuni ya binafsi ya biashara itakayomiliki uwanja huo. Kukawa kuna taratibu za klabu ya Young Africans kuzifanya ili ardhi yake inayomilikiwa na wanachama iweze kuingia kwenye sehemu ya mradi. Maelekezo tuliyoyapata na mwongozo tuliopata kutoka kwenye serikali na vyombo vyake ni kwamba tunapaswa kuileta kwenu wanachama wa Young Africans mridhie ardhi hiyo kuingia kwenye mradi ili iweze kuingia kutoka kwenye kumilikiwa na wanachama kuja kumilikiwa na kampuni. Hatua hiyo tumeshaanza kuifanya, na katika ajenda za mkutano mkuu wa tarehe 2 mwezi wa 8, ajenda hiyo itakuwa ni mojawapo ya kuomba ridhaa ya wanachama wa Young Africans kuridhia ardhi yao kuingia kwenye mradi. Naamini wote katika wanachama wa Young Africans watakubaliana na hilo. Tuinue mikono juu wale ambao mnakubaliana na hilo. Tuinue mikono juu. Young Africans kwa shauku iliyokuwa nayo na hili jambo, na sisi kama viongozi tutakwenda kulitekeleza kwa kuwa maelekezo haya tumeyapewa ya kisheria na tutapeleka kwenye mkutano mkuu.
Tunakubaliana.
Hatua iliyokuwepo sasa ni ufunguzi wa kampuni mpya itakayomiliki huo uwanja, na baada ya kukamilika hapo, sisi tutakwenda kwenu wanachama mtoe ridhaa ya uhamisho kutoka umiliki wa ardhi hiyo chini ya wanachama kwenda kwenye umiliki kupitia kampuni ambayo itakuwa ni partnership. Na hatua hiyo itakwenda kukamilika tarehe 2 mwezi wa 8 katika mkutano mkuu wa wanachama. Tuko tayari wanayanga? Tuko tayari wanayanga? Tuinue mikono juu ambao tuko tayari. Tuinue mikono juu, tuinue mikono juu.
Tunawashukuru sana, na hili tutaenda kulitekeleza kwa muktadha wa katiba siku ya tarehe 2 mwezi wa 8. Baada ya hapo tutaona kazi kubwa itakayokuwa imeandaliwa hapa na mwekezaji wetu katika ujenzi wa uwanja. Hilo ndio litakuwa deni langu la mwisho kwenu wanachama. Mengine ni kuchukua ubingwa kila mwaka, na huu ni ushahidi wa kuchukua ubingwa kila mwaka. Yanga oye! Yanga bingwa! Asanteni sana. Mwisho naomba watu wawili hapa waje kuwasalimia. Max Nzengeli. Max, unawahakikishia nini wana Yanga kwenye msimu ujao?
Tunataka Okello. Sengeli nani kila siku yupo?
Wananchi! Nashukuru kwanza kwa nafasi hii na kunipa nafasi pia. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa kunipa nafasi ya kusimama leo mbele za wananchi kwa mara ya kwanza niweze kusema. Jitihada sio kitu ambacho unaweza kufanya peke yako. Mafanikio ya timu hii na mafanikio haya makombe yote, nyie kama mashabiki mna part kubwa sana ya timu hii kufanikiwa kufanya mambo kama haya leo. Mimi binafsi kama mchezaji ya timu hii nawahakikishia tutaendelea kupambania timu kiuwanjani, kwa sababu kazi yetu ipo uwanjani. Mambo ambayo yanapita nje ya uwanja, nyie pia mfanye kazi yenu ili timu ipate matokeo mazuri. Mimi nawashukuru sana wananchi, nashukuru boss, nashukuru kila kiongozi, nashukuru watu wote kwa sapoti. Tuendelee kusapoti timu yetu na tunaamini mwakani tutaendelea kufanya vizuri. Asante sana.
Wananchi! Alex Ngaya amejiunga na sisi kama mjumbe wa kamati ya utendaji. Tunawashukuru sana. Sasa bana DJ, watu wanataka kucheza rafiki yangu. Hapa hakuna siasa. Leta vitu.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.